Up, what's up? What and do, what and does? It's your boy, Jasper Murume. Please subscribe to KAKAJONLINE TV. Si ati na joke kila wakati. So ukimwonyesha uko serious consistently kidogo, maybe anaingia box.
Ni vigezo gani ambavyo Jasper anaangalia ili amchukue msichana? Je, ni urembo wa sura? Je, ni urembo wa mwili? Je, ni urembo wa akili? Yaani ni nini ambacho Jasper anaweza angalia akasema yule mtoto wa kike mimi nataka kuwe Mrs. Jasper?
Kama hatujapatana hivi, lazima unaangalia figure na urembo. Hatujuani, ndio hiyo basi, si ndio kitu ina attract mwanaume kitu ya kwanza. Ni kawaida tu ile ile. Ako sawa, ako sawa. And then mnaongea, mna vibe.
Au sio?
Bro, kuna zile tetesi zilikuwa zinasemekana kwamba nyinyi ma comedian hampendi kusapotiana sana. Hata ukiangalia kwenye Instagram za kwenyu ni vigumu sana kuona comedian na support msanii mwenzake. Hii unaichukuliaje kwako? Ni ukweli ama ni una kwako unaionaje?
Hauwezi sema hatupendi kusapotiana kwa sababu ni ngumu sana kusupport mtu kama hauna means ya kumsupport. Una get? So na alafu pia of course huwezi expect ni kusupport na hujaniuliza. Una get? So kwa mfano leo Desagu ako na kitu yake hapa mzuri kabisa, anafungua studio, he's been working hard. Singekuja kama angenialika. Unaona? So unajua ningekosa kukuja bado angenialika, kuna msee mahali ataketi aseme ona hata Jasper hata hakuenda. So I support Desagu. Sikuenda kwa sababu sikualikwa. Unaona? So msanii yeyote akitaka kupigwa support na msanii mwingine, ni vizuri wasanii tujifundishe kukata ile kiburi.
Kiburi kabisa.
Kuna ile kiburi ya wewe sikutambui, huwezi nisaidia.
Kweli.
Naweza kusaidia. So ile for example venye Desagu ako na kitu hapa, ameita Jasper, ameita msanii mwingine na mwingine na mwingine, and then hiyo up numbers. Wasanii wengi wako ya kuna hiyo superiority, kakiburi fulani.
At least wewe umetokea. At least wewe umetokea. One word to Desagu tukisonga.
Very hard working, very inspiring. Aendelee kufanya kazi vizuri. Ana inspire wasi wengi sana. Ana inspire watu wengi including nyinyi hapa. Niko sure kuna wasi wameona Desagu ndio wakarealize hii kitu ni possible pia hapa.
Kweli. Kama si yeye hatungefika hapa.
Au sio? Na ni nini ambacho kitu kimoja tu ungetamani kukibadilisha katika creative industry? Unge change nini hapa Kenya?
Ningetaka sana system ya pesa, yani ya malipo ya wasanii isikuwe ya serikali. Kwa yani wasanii wakuja pamoja wa create kama ni union yenye wao wenyewe ndio wanairun. Wakifeel msee fulani analeta wizi, wanamchuja tu. Inaweza kuwa fiti sana kama tungekuwa tunajirun system za pesa. Kwa sababu wasanii wa muziki hawapati kitu, wasanii wa comedy kwanza hao ndio sasa kabisa hata hakuna means ya kupata.
Kwanza wamelemewa. Stand up kwanza.
Hiyo ndio stand up, unaona? Ni ngumu, like ukishalipwa ile mshahara yako, unajua hii ni content yako, hii ni inaitwaje, inaitwa property, intellectual property. Kuikulia for the rest of your life. But sasa unajua Kenya hakuna hizo mikakati. Naweza taka sana hizo mikakati ziwekwe kwa industry yetu ya Kenya.
Au sio? Tukizungumzia kuhusu pesa hapo hapo, kuna wakati ambapo wasanii wamelalamika sana. Sema sikiza tu wamepata sema mpaka shilingi 38 kwa mwezi mzima. Watu wanalalamika sana na wanasema wamekuwa wakipush kazi na
Wenye wanasema wamepata kidogo. Wang'ang'ane tu, itakuja siku moja.
Itajipa.
Itajipa bana. Mimi sikupata hata sijui nilipata nini wapi na
Walipata ngapi hiyo wakati?
Wapi?
nani.
Ulisikia wapi?
Sikupata chochote.
Sawa.
Wang'ang'ane tu, itajipa siku moja, but ndio sababu ni avenues zinahitaji kuwa more transparent, unaona? Juu yani msanii anafaa kuwa anaangalia tu kwa simu anaona amefikisha pesa yake wapi. Unaona pesa imeingia ngapi. System tu fulani hata shilingi moja unaingia tu na check balance, ni kama bank account. System kama hizo ni muhimu sana.
So Jasper, Kuna huyu mcheshi kutoka Nigeria alikuja hapa Kenya, anaitwa Broda Shaggi. Alikuja tu Kenya kwa minajili ya kufanya kolabo na wasanii tofauti wa ucheshi hapa Kenya. Hiyo inazungumzaje kuhusu industry ya comedy hapa Kenya?
Nimesikia saa hii. But imenikuta, lakini bro, hakuna mahali watu ni wafani kuliko Kenya. Kenya si hata story na hata comedians ni ati tu wameamua tu wafanye ikiwa job. But Wakenya ni wafani wenyewe, hata audience, wananchi. Wananchi ni wafani saa ingine hata kutuliko.
Kuliko
Ukitaka kujua Wakenya ni wafani, ingia Twitter, ingia kwa stories zangu.
na memes.
Pale Instagram utaona memes, utaona watu ni wa creative.
Bro, tukimalizia, najua ni kwa muda sana, na ulikuwa kwenye chini ya management ya Churchill. Huwa mnawasiliana bado? Kama kuna zile mipango za kwamba mnaweza fanya kitu na Churchill ama bado tutegemee kuna kitu kitakuja hivi karibuni?
Sikuwa under management ya Churchill. But naweza taka sana kuwork na yeye for bigger projects.